Mboto njoo. Mboto njoo. Kwa usiku wa leo utakuwa msemaji wa Yanga. Njoo. Kwa msemaji wa Yanga usiku wa leo tunamchagua Mboto ndiye atakuwa msemaji wa Yanga. Aseme neno lolote kuhusiana na Yanga usiku wa leo na jinsi alivyoona na maendeleo ya Yanga yanavyoendelea. Karibu. Kana Yanga mwenzio huko.
Bwana, sisi kwanza tunatamba, tunalinga kwa sababu kuna timu hata ikishinda bado haiwi nafasi ya kwanza. Hilo bado tunawasakama nalo. Ndio timu ambayo ina manunguniko. Wana mechi mbili wametutangulia, lakini bado hawaongozi ligi. Tuna timu nzuri, tuna bwana harusi kapendeza kwa sababu ya Uyanga, na kwa sababu Yanga ilianzishwa mwaka 1935, Simba ilifuata, kwa hiyo ilitokea ubavuni mwa Yanga. Na huyu bwana ameoa mkewe, kwa hiyo masimba simba tu. Alula, sisi ndo Yanga.
Haya, msemaji wa Simba aje amalize. Mtu mmoja awe msemaji wa Simba. Aje amjibu Mboto. Njoo. Tunaomba majibu huko. Mheshimiwa, tunaomba majibu. Nani kashinda? Msemaji wa Simba usiku wa leo, karibu sana. Mjibu Mboto.
Wana Simba oye! Yana Simba! Wanangu wa Simba Sports tambeni. Wewe unabishana na timu, yaani unasimama mbele unasema Yanga anajulikana wapi? Wewe unabishana na mtu anayewakilisha nchi. Nimekubeba mara ngapi? Nimekubeba mara ngapi? Sisi ndio Simba bwana. Mwarabu akisikia anakutana na mtu anaitwa Simba kutoka Tanzania, mwenyewe hapa. Kama Simba piga saluti. Sisi ndio Simba bwana. Sisi ndio wenyewe. Bwana Mboto kasema yeye, unamwona bibi harusi alivyo? Unamwona bibi harusi alivyo? Kapendeza kwa sababu ana furaha. Mama safi sana. Umechagua fungu jema, utakuwa na stress.
Asante. Sasa naomba nitangaze matokeo. Young African wamepata shilingi 75,000. Simba Sports Club, Simba Sports Club wamepata shilingi